Ya leo kama taasisi tumeamua kushirikiana na asasi ya kiraia ya Jamii Forums kwa ajili ya kupeleka ujumbe sahihi kwa jamii kuhusiana na watoto njiti. Kazi kubwa ambayo tunayo sisi kama taasisi, na ni suala ambalo hata dunia nzima inahangaika nalo, ni upatikanaji wa taarifa za kuweza kuwasaidia wazazi ama jamii kujua kuhusiana na watoto njiti. Huwa tunafahamu kwamba walau ukipata taarifa sahihi unaweza kupunguza kuzaa au upatikanaji wa watoto njiti. Mara nyingi sisi, nchi nyingi kadri zinavyozidi kupambana na kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5, swala la watoto njiti linakuja mstari wa mbele kwa sababu ni wanaongoza kwa vifo vya watoto wachanga, hasa wale ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo kama taasisi, kazi kubwa ambayo tumefanya kwa miaka 5 ni kuisaidia serikali yetu kupunguza vifo hivyo vya watoto kwa kuchangia vifaa tiba kwenye mahospitali yetu, kupeleka elimu kwa jamii na pia ushauri kwa watunga sera kuna namna bora za kuweza kuwasaidia watoto hao njiti. Na kwenye eneo hilo tu sisi kama taasisi tumeweza kufikia hospitali 38 toka tumeanza, na tumeweza kuwafikia watoto njiti zaidi ya 10,000. Kwetu sisi ni faida na baraka, na kupitia maombi kwa serikali, sisi kama taasisi tumepeleka maombi ya kuiomba kuangaliwa upya kwa swala la likizo ya uzazi, kuangalia namna bora ya kuweza kuja kwenye swala la gharama. Kawaida wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati, gharama za kumlea mtoto njiti ni kubwa sana. Bima ya afya, kuweza kuona namna bora ya kuweza kuzibeba kabla ya wakati, changamoto ya wazazi lazima la gharama. Kwa hiyo swala la likizo ya uzazi ni kumwangalia mama na baba namna bora kuweza kuendelea kuwatunza watoto wao, na imani kwamba haya yote yanawezekana, kwa sababu kama katika watoto 10 mmoja anazaliwa njiti, ina maana suala la likizo ya uzazi litawezekanika, kwa sababu wazazi ambao wanapitia changamoto hii sio wengi, ni wachache.
Tumeichagua Doris Mollel Foundation kwa sababu ni asasi ya kiraia ambayo kwa namna ya kipekee imeonyesha utofauti na asasi za kiraia nyingine, na mtoto njiti haikuwa inasikika sana, lakini Doris Mollel Foundation kwa ujumla wake wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wengi, na sisi tukaona kwamba kwa namna ya kipekee tuwape ushirikiano, hasa mwezi huu wa 11 kama ambavyo imetajwa tarehe 17 kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Tumeona ni vyema tuweze kuwapa support ya nguvu, na si kwa muda mfupi, bali kwa kipindi chote hiki cha takriban mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafahamu kuhusu mtoto njiti. Uzuri ni kwamba kadiri tunavyopeleka taarifa hizi kwa umma, tumebaini kwamba wananchi wengi kwanza walikuwa hawajui kuhusu mtoto njiti. Sisi assumption ilikuwa ni kwamba wananchi wanajua kuhusu mtoto njiti, lakini tukaja kubaini watu wengi hawafahamu kuhusu mtoto njiti. Lakini pia wameweza kuwa na uelewa kwa mwanzoni kwa posti ambazo tumeshazipeleka, namna ya kuweza kuepuka kupata mtoto njiti na namna gani ukimpata mtoto njiti unaweza ukaishi katika jamii yetu ambayo kwa wengine wanakuwa wakiwanyanyapaa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaanza kujenga uelewa, japo tuko mwanzoni, lakini tukiamini ndani ya miezi mitatu ijayo kuja kufikia mwezi Januari, basi uelewa utakuwa umepanuka. Katika kufanya hivi inasaidia asasi za kiraia kama Doris Mollel Foundation kuweza kuwa na uelewa wa uhitaji wa elimu kutoka kwa wananchi, na swala hili ndio ambalo tunalipa nafasi zaidi kwanza kama Jamii Forums katika kufanya amplification, kupaza sauti za asasi hizi za kiraia.
Actually, media inaanza kutake action. Unajua information ni power. Hata mtu aliuliza swali hapa, kule kijijini watafahamuje? Information is power. Nafikiri kuna njia nzuri sana za kueleza hata vijijini, kwenye watu wa sherehe, kwenye ngoma, mtu mkienda kusali, wera msikitini au kanisani, information can be trickled down to the very very grassroots. Kwa hiyo hiyo isiwe tatizo kwa kweli. Lakini ukiangalia kwa upande wa mtoto njiti, wale asili yao wana contribute karibu 30 ya 100 ya watoto wote wanafariki chini ya mwezi mmoja. Imagine 1/3 of the babies born premature watafariki anyway. Eh? Na mtoto ambaye anazaliwa njiti maana yake nini? Mtoto ambaye amekaa tumboni kwa mama yake chini ya wiki 37. Yeah? Kwa hiyo mama ambaye anakuwa na mimba ya wiki 36 na siku 6 akizaliwa hapo yuko premature. Lakini kama amemaliza anaitwa tayari term baby. Na term baby inakwenda mpaka wiki 40.
Na nafikiri mmeshasikia mama amebeba mimba miezi 10 ndio standard ya mtoto kuzaliwa full term. Sasa hawa watoto wanazaliwa njiti, sio Tanzania tu, wako dunia nzima. Inakisiwa kila watoto 10 wanazaliwa lazima mmoja atakuwa njiti. Sababu zinazochangia ni nyingi, lakini majority of hizi sababu hazijulikani. Kwa nini mtoto anaamua kutoka kwa tumboni kwa mama yake kabla wakati wake? Lakini kuna sababu zingine ambazo zinajulikana kama ambazo ndio kwa upande wa media ni vizuri wakazielewa hizi. Ni njia nzuri ya kuweza kueleza jamii, ukiwa hivi unaweza kupata njiti. Sababu ya kwanza ambayo inajulikana hapa Tanzania ni umri mdogo wa kubeba mimba. Na nyinyi mnajua, ndio maana hata sheria inaanza kukataa sasa, kwa below 18 years you can't get married. Kwa sababu you are still a child. Viungo vyako bado vinakuwa. Kwa hiyo ukiwa na Tanzania, for your information, 20% of the babies born in this country are from teenagers. Imagine, 1 out of 5 ni teenagers. Kwa hiyo wale wako at risk ya kuwa na premature baby.